Naye mwilini.
Tuone hiyo kitu.
Hii hapa. Hii hapa.
Hapa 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 hapa.
Sijui nitamkuta huyo jamaa huyo, maana simu yake haipatikani. Hodi. Bwana Kadebe.
Karibu karibu.
Ah, afadhali bwana, simu yako haipatikani bwana.
Vipi? Unajua mimi huwa unapokaa nyumbani huwa unawaza madili tu.
Ah.
Nafikiri kuna jambo. Njoo.
Tukae kivulini ndio.
Njoo.
Mimi naona unaongea maneno. Simu kwanza bwana haipatikani.
Haya. Ah, usiongee sana. Shida yako nini?
Sio shida, simu yako bwana haipatikani.
Ushaniona sasa. Si mimi tena, ushaniona.
Umenipa namba ya nyumba.
Sawa, ushaniona. Shida nini, elezea.
Mwanangu mimi na shida na chumba.
Ndo baada ya shortcut una bahati sana. Kuna nyumba imepatikana. Eti unataka nyumba chumba, unanichanganya. Nyumba chumba.
Nataka chumba.
Ah. Kumbe chumba.
Unajua mimi msela.
Sawa. Sio uko vizuri?
Eh.
Ila yule mzee ni mtata sana na mimi, lakini kwa mimi ninavyojua hizi nikienda kumpanga maneno yangu atakubali. Kuna chumba kizuri kabisa. Lakini kile chumba jinsi kilivyo hakina choo ndani. Upo tayari? Pesa yako inaruhusu?
Hakina choo ndani lakini nyumba ina choo.
Nyumba ina choo.
Nyumba ina choo.
Nyumba ina choo, lakini choo ndani hakuna.
Ndani hakuna. Lakini utambue nyumba ni choo.
Nyumba ni choo, nafahamu hiyo.
Choo cha nje kipo safi.
Pili, kile chumba nahisi hakina umeme. Upo tayari?
Sasa huko sasa mbona unaenda kubaya sasa? Kwa nyumba nzima ina umeme.
Ngoja. Jambo limeisha, babu mimi atajua anafanya nini. Mimi sijajua na muda mrefu sasa siyafahamu, lakini naamini wapo kama umeme hakuna pale. Kama upo tayari mimi nakupeleka. Ngoja ngoja. Ah, nimekumbuka. Kwa mzee Kingwendu kuna chumba pale.
Kwa mzee Kingwendu.
Kwa mzee Kingwendu.
Hapo sawa.
Hebu twende pale. Twende.
Hilo ndio neno.
Unajua mzee Kingwendu pale hana maneno mengi sana.
Oh, sasa nyumba ina umeme.
Unajua mimi ni dalali maarufu sana.
Ehe. Nakutambua.
Watu wengi wananitafuta mimi.
Ndio.
Alafu wenye nyumba huwa wananiamini mimi kwa sababu siwaangushi.
Si.
Napeleka wapangaji ambao wenye akili timamu.
Umeona eh?
Na mimi nakupeleka kwa huyu mzee wa kiheshima. Na mimi jinsi ulivyo atakupeleka sababu marasta nyewe huwa mara nyingi huwa mna imani za kirasta.
Si watu wa amani.
Umeona eh? Peace and love au sio bwana?
Ni kweli. Hizo pamoja.
Limeisha, twende. Mzee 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 mzee. Mzee Mwanang'washi.
Ndio nani tena?
Mwanang'washi mzee Kingwendu yule.
Anaitwa Mwana Ng'washi.
Mwanang'washi.
Hapo sawa.
Nani?
Hilo jina la bara hilo.
Ah, kwa mstaarabu, kwa mstaarabu.
Oho.
Mzee, shikamoo.
Marahaba dalali wa siku nyingi.
Salama, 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 salama.
Bwana ndugu jambo.
Safi, shika mzee.
Marahaba vipi?
Amani.
Ha, vipi dalali wangu wa siku nyingi?
Mzee wangu. Ah, kama unavyojua mimi huwa sinaga kazi mbovu.
Ndiyo.
Mimi huwa sikosei. Mzee wangu, kama ulivyoniambia una chumba.
Viko sio chumba, vipo na wapangaji wamo.
Vipo eh? Ah, okay, asante sana. Sasa basi nimekuletea mpangaji.
Kama ungetaka mpangaji mwingine.
Huyu mpangaji hapa. Naona kama tunavyomuona.
Wewe anataka chumba wewe.
Mimi nataka chumba mzee wangu.
Wewe unataka chumba gani?
Bwana wewe ndo dalali uko vizuri lakini sio tukapeka peka kwenye kodi ya nyumba afu ikabalaa.
Unajua Mwanang'washi, kama unavyojua kwamba hawa marasta ndio jinsi walivyo, kwamba ni watu wa amani, watu wenye upendo, huwa wanaga ugomvi, huwa ni watu watulivu sana mzee wangu. Kwa hiyo hapo umepata dalali tena, umepata mpangaji mwaminifu mwenye busara na mimi pia utamfurahia.
Ni kweli kabisa. Msikia mzee wangu. Mimi kwanza nina kazi zangu. Sio mtu wa nikiamka asubuhi niende maskani au kijiweni. Hapana. Nikiamka asubuhi naenda kibaruani kwangu. Nikirudi narudi nyumbani kwangu. Ndio nilivyo.
Basi haina shida.
Ila hana mke huyo.
Unene mwana mwashi, mke kazi gani? Haina shida. Unaona bwana, unene mwana mwashi na bulege mbuli.
Okay.
Sawa eh?
Sawa sawa. Sasa tunaweza kwenda akakiona chumba tukamalizana hapo ndani mambo yakaisha.
Na bule mbuli. Ah, vyumba wewe sio na shida wewe tu aje kwa mwenyewe.
Maana kaja full, twende basi, twende.
Mimi nimekuja full mzee wangu.
Una hela kila kitu.
Kila kitu, sitaki matatizo.
Twende basi.
Nikudai wewe tu.
Basi njoo kione.
Nashukuru.
Twende tukamalizane.
Usijali, njoo kione.
Asante.
Kuna tairizi kila kitu.
Hivyo maji hapo.
Kabiteni. Yaani wewe kila kitu, maji kila kitu. Ulasi huyu. Huyu, sio mvuta bangi huyu. Ngoja tuone. Maji kila kitu yapo.
Jamani, naomba msaada jamani. Mbona mnanipiga jamani? Mimi na matatizo gani jamani? Mimi mgeni nimehamia juzi. Naomba mnisamehe jamani, mimi siwaelewi nyinyi. Jamani. Baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba.
Wa nini?
Ah, njoo mara moja.
Nenda chooni huko nini kuna nini? Vipi tena?
Baba mwenye nyumba.
Silali humu ndani wala usingizi sipati. Napigwa na mtu nisiyomjua humu ndani baba mwenye nyumba.
Wewe ni mbona unaweza kuona vizuri humu ndani wewe mbavu za kupiga vipi? Kama vipi si uame tu humu ndani?
Hapana, haiwezekani baba mwenye nyumba, mimi naenda kwa dalali anipe hela yangu, haiwezekani. Mimi silali, nyinyi mnalala. Kwa nini? Sikubali.
Wewe una wazimu nini? Nenda. Akurudishie hela nani? Unachokwenda kwa mganga akirudi. Wewe unaenda kuna mambo sasa si uondoke tu wewe una wazimu. Unataka mbona anaishi vizuri ndani kama kawaida? Nyo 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 wewe bwege nini? Niko nashusha gogo kule nakata gogo. Kwa vipi wewe?
Mbona mdogo wangu, hapa mjini lazima uwe na mipango. Sio unaishi kizembe. Wewe unakaa tu kizembe tu ndio watakuja kuoa. Mimi nakwambia mdogo wangu.
Ah, sasa kwenye kuoa, kwenye kuolewa huko sasa huko bana bro, huko nakokanyaga huko bana sio bana huko bana. Nitolewa vipi wakati mimi jembe?
Jembe, kwa mimi jembe.
Mimi jembe wewe.
Wewe unaamka asubuhi, unakuja ni chooni tu basi.
Sasa nitaenda wapi?
Ndio njia yako kuu ni chooni tu.
Nipatie hela sasa basi, nipatie hela.
Umeona sasa?
Na nini mtaji?
Ndio nakwambia utaolewa. Nikutembea mimi tena. Fanya kazi mtoto kama kuzaliwa, fanya kazi. Pambana.
Na mimi nakuwa dalali sasa. Mdogo wake Kadebe dalali. Na mimi nakuwa dalali sasa. Vipi bwana? Chumba kipo.
Kazi ndio utakuwa na porojo nyingi. Unajua unaweza porojo?
Naziweza.
Au sio?
Porojo tu. Bana ile nyumba ina umeme, ile nyumba ina tiles pale, maji hayakatiki muda wote pale, hata luku haulipii. Twende nikupeleke mzee. Cha! Tayari cha mkenge hicho.
Unilisi wewe kijana.
Wiki hizo Tayari mzee nimeshapata mtaji hapo mzee, nafanya majikolomati hapo, nafungua biashara yangu kwenye udalali na kuacha wewe ukafungwa mwenyewe.
tatu. Sasa bila kutoka majaribio. Kuanzia wiki ijayo utakuwa unafanya kazi ya udalali wewe. Mimi nakuachia mikoba yote. Au wewe unasemaje?
Sasa ukiniachia mikoba mimi nakuwa sio. Sababu mimi napata ujanja wa udalali kupitia wewe.
Sasa unajifunzaje? Lazima nikuachie wewe ukafanye kazi. Na maana interview.
Ah, kumbe ni interview.
Ni interview.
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 Haya wala kaka Kadebe labda mimi. Hiyo mimi ndio itakuwa kazi yangu hapa mjini sasa ili nipatie pesa ya mtaji, hela ya mtaji.
Yaani mdogo wangu naye mambo mengine sasa unitia aibu. Hata ndala uvai, yani uko ovyo ovyo tu, yani mbona sikuelewi mdogo wangu?
Asa kaka, yani kutoka ndani tu kuja hapa mpaka ndala naye bana kaka nivae ndala, ndala za kazi gani bana?
Au sio?
Namsaidia bata bana.
Na kweli.
Zisiishe ndala, hela ya kununulia ndala sina. Wewe mwenyewe ukipata lako unakula mwenyewe.
Kwanza mdogo wangu na miguu ya kuvalia ndala, miguu yenyewe si ilivyo tu kama upanga.
Ah, wewe hamna.
Miguu imekaa kama fikia imekaa hivi.
Ah, sasa unaona unakuelekea kwenye kautani fulani hivi.
Ah, utani ukweli uone mdogo wangu.
Ukweli wapi kwenye wewe unakuelekea bana Kadebe kwenye kautani fulani hivi. Mwisho wa siku tushikane hapa tugombane wanze kuwa tangu anani Morogoro, anini Morogoro. Amekuja hapa Dar es Salaam mkorofi kweli kweli, yani mkorofi kweli kweli, anafanya kunipiga mikakake yani. Ya kazi gani bana?
Sasa dogo acha huko na huko naenda kwingine huko. Yaani unipige mimi tena. Yaani wewe unipige mimi. Ah, mdogo wewe unipige mimi.
Yaishe basi. Yaishe Yaishe basi.
Unahama. Unahama kwa nyumba yangu.
Yaishe basi kaka na wewe basi.
Yaani ukataza mliko mimi ndo nakupiga wewe. Eti unaiti nakupiga wewe. Unanipiga mimi. Unajua mimi nimetoka mpiga kaka. Wewe unanipiga mimi. Mdogo wangu unahama.
Yaishe basi.
Nakufukuza. Nakufukuza.
Basi nisamee.
Umeona kwingine unajua?
Ulianza wewe mwenyewe lakini utani ulianza wewe, nilikwambia bwana
unapoongea vitu ongea kwa mfano. Mimi kaka yako unaniambia unipige, unanipigaje?
Kaka Kaka bega hilo.
Mbavu nini? Chen sana wewe. La, unapika?
Bado.
Sasa unakupiga nani? Mimi kaka natafuta. Nikupiga nini? Au sio? Wewe unajua ni choo tu ndani, ndio hivyo? Ndio njia yako kuu.
Nitapika bana kaka bana.
Bwege. Na nini sasa? Tunakuwa nini sasa? Tunakula nini?
Wali.
Kumbe upo huko.
Vipi? Vipi wangu sauti?
Achana na mimi wewe. Unaanza kunipa mimi mkono.
Bwana, kuna nini vya mbona kama hukuja kiheri?
Jiangalie ujue. Shobokewa tu sio atambua.
Hebu wewe tuongee.
Mwanangu, hebu simama tuongee kwanza.
Hebu ngoja kwanza. Niambie kuna nini?
Sikiliza mwanangu. Toka siku ya kwanza unanipeleka kwenye ule mji. Sijalala mpaka hivi leo.
Kuja usingizi huna tatizo nini sasa?
Ni afadhali usingizi ningekosa. Napigwa na mtu nisiyomtambua. Mimi mbavu zote hizi unavyoziona hizi mbavu zote hazitamaniki hapa.
Hilo pepo hilo. Wote kuna mapepo wewe.
Mapepo na nani?
Sasa nakupiga mbaya mapepo ndio jinsi yalivyo.
Kwa mimi na mapepo.
Sasa kwa nini upige mtu ambaye anaonekana?
Mbona sijapigwa nilikotokea?
Sasa Hapa inakuwaje sasa? Mbona sielewi? Au kuna malulu hapo unapo kuna malulu wewe? Mbona tabia hii mbona sijakuisikia pale kwa yule mzee kweli?
Ndugu yangu Kadebe, dalali Kadebe, we kweli dalali mzuri. Lakini uliponipeleka umenipeleka shimoni.
Sawa.
Nataka pesa yangu.
Ah, sasa ngoja nikwambie. Jambo limeisha. Mzee si yupo pale. Tena kuongea naye kama ikiwezekana basi akushe pesa yako. Shida iko wapi?
Nataka pesa yangu.
Sawa, nimekuelewa, twende basi. Mama aishi ndugu yangu, mimi nitakujaje pesa ndugu yangu? Mzee kashakula, mimi kula udalali tu. Ile nyewe unipe shilingi 15,000 ya udalali ndugu yangu, mtaitoa wapi? Nishakula yote na bwana mdogo yule pale. Sasa sikia, twende kwa mzee.
Unaniumiza, usinipige pige bwana.
Ah, twende.
Twende.
Dogo, naomba upige.
Na mimi nini?
Naomba upige. Uende kwa wapi? Ah, nisindikize, nisindikize.
Tuondoke bwana.
Twende, nisindikize, twende.
Wewe vipi bwana?
Ameshakuelewa. Mimi najua mimi. Wewe unahitaji wewe. Mimi nitaongea vizuri.
Sio utaongea naye vizuri, nataka pesa yangu. Usilete mambo yenu.
Nikwambia hata ndalo vae sasa. Tunakuja kwa watu, mimi niongezi. Umesahau nini sasa?
Eh bwana, unanichelewesha bwana wewe. Vipi bwana?
Wewe mbona mzee?
Hebu achana naye kwanza afuwe dogo.
Mwache mdogo wangu, mwache mdogo wangu. Ah, anajifunza. Twende, twende. Mzee Kingwendu. Mzee Kingwendu.
Nini?
Mzee Kingwendu.
Nini?
Mzee Kingwendu. Nakuomba mmoja Mzee Kingwendu.
Nini?
Mzee wangu. Mzee Kingwendu. Mzee Kingwendu, samahani ndugu yangu. Hapa nipo sina tamani. Huyu mpangaji kanifuata. Amesema ndani anapigwa kila siku. Amekuja kufuata pesa yake.
Sasa anapigwa vipi? Huyu mjinga. Mimi nilikuwa niko chooni kule. Naona mtu inanguruma kama nguruwe. Nguruwe pole. Nini? Wewe mimi napigwa. Unapigwa na nani? Unampiga ndani simjui. Sasa anapigwa hamjui nani anakupiga ndani. Anakupiga wewe nani?
Kwani mzee kama nakuuliza, wewe unaishi wapi? Sio ndani?
Eh.
Sasa kama unaishi ndani wewe upigwi.
Sasa mimi sipigwi na hapa gani wanaishi vizuri humu ndani.
Hebu tuone, hebu ngoja kwanza. Hebu tuone. Hebu ingia tuone.
Ngoja kwanza dalali.
Tumsikize.
Ngoja kwanza.
Maumivu nayapata mimi.
Sawa, ingia tuone.
Na mateso nayapata mimi.
Sawa.
Sasa ingie kwanza nione. Yeye mwenyewe mzee shahidi. Mara ngapi ananikuta mimi nimelala hapa nje?
Sawa, tuone basi kama wewe unapigwa kweli, mimi dada yako simekuja.
Ngoja hivi.
Yaani Yesu.
Huyo kama hataki aondoke tu basi.
Au sio?
Sio lazima kuishi kwenye nyumba yangu. Unaona bwana?
Umeona mzee anasema?
Kama hataki aondoke kwa sababu wapangaji wote humu ndani hawapigwi. Hebu tuone. Akiingia uingia tuone.
Hebu ngoja niingie.
Uingia kama utapigwa. Hebu ingia.
Ingia, ndio,
Mashaka kesho eh?
Ingia huko utaone kama utapigwa.
Ingia huko.
Tuone sasa. Wewe una matatizo.
Sawa, mimi na matatizo, hela yangu nataka.
Sirudishi senti 5.
Utarudisha.
Wewe.
Utarudisha.
Ah, mbona hajapigwa? Mbona hajapigwa? Ingia bwana mdogo. Tujaribu na tuone naye bwana kama
Ingia na wewe.
Bwana nikipigwa
utapigwa. Wewe una wazimu nini? Ingia huko.
Ingia huko.
Nenda chumbani huko.
Ingia huko.
Tuone sasa kama anapigwa. Wewe unakuwa na matatizo.
Mimi napata mashaka sana. Naomba mimi dalali.
Sunana sasa.
Tena pako safi.
Wewe umepigwa?
Zamani katoka
Ah ah.
Umefinywa?
Hamna kabisa. Yaani hamna kitu chochote.
Ah, nenda nawe tena.
Umenitegeshea.
Unakutegeshea nini?
Nakwambia
Watu wote wametoka vizuri.
Anayekuingia basi.
Sawa.
Lione kwanza. Minywele ile kama bwegi. Nyoro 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 nyoro. Mbona imeingia mjana anatoka lolote?
Unaona sasa dalali?
Ngoja ngoja ngoja.
Unaona?
Umesikia bwana mdogo? Dalali ni hivi. Ile nyumba yangu ina zindiko.
Ndio.
Tena zindiko kali.
Ndio.
Kutoka Kiranja Kilwa. Umeona bwana? Kwa hiyo kama mtu ana matatizo labda akai ndani ya nyumba lazima apigwe matatizo. Unaona bwana? Inawezekana huyu akaa na shida huyu.
Wewe ndugu yangu.
Wewe utakuwa na matatizo.
Wewe unataka ndugu yangu.
Wewe una shida gani kwani?
Wewe tuambie kweli.
Mimi sina matatizo ila mimi na kinga zangu nilizopewa nyumbani kijijini na babu.
Unaona hiyo? Hiyo kinga iko wapi tuone? Unaona?
Ninaye mwilini.
Tuone hiyo.
Hii hapa. Hii hapa.
Hapa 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 hapa.
Toka na nyumba.
Toke vipi?
Toka na nyumba.
Nipe hela zangu.
Kwa hela gani?
Lete hela yangu.
Inachoona kama mganga akirudi kwenda huko.
Na hiyo pesa za mchawi.
Sipangishi mchawi. Ndo hivyo sasa sipangishi mchawi.
Kwa hiyo mpangishi mchawi na pesa mchawi.
Ndo maana yake.
Nakuloga.
Umeona?
Nakuloga.
Wewe hapa ndo mwisho wewe.
Sawa tutaona.
Wewe lione.
Haya.
Hiyo kinga lako kali huko huko.
Nakuloga.
Hii nyumba noma wewe. Nimeweka zindiko la ajabu. Umeona umekuwa mibakola ndani mikofi mpaka basi. Mwege wewe kinga kinga hiyo kinga. Kinga hapa kwa Kingwendu. Wewe una wazimu nini? Waambie wajinga wenzako hapa mwisho wa matatizo. Nyumba ina zindiko, ina bonge la zindiko hili. Na bado kidogo ungetoka uchi. Wewe.